Wapendwa, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo, popote pale mlipo mkinitazama. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine, mwaka mwingine ambaye Bwana ametujalia kwa neema yake kwamba tuko hai tunaposherehekea Pasaka hii ya mwaka wa 2020. Ninakukaribisha katika msururu wa mafundisho tutakayokuwa tukiendelea nayo kuanzia siku ya leo na msimu yote ama siku hizi zote nne za Pasaka. Nitakuwa hapa nikikuletea neno la Mungu na mafundisho kwa ajili ya wakati huu tunaposherehekea kufa kwake Yesu na hata na kufufuka kwake. Ninakukaribisha sasa hivi tuweze kusoma neno la Mungu ili kwa siku ya leo, ikiwa ni mwanzo wa Pasaka, tuweze kufanya utangulizi wa yale ambayo tutakuwa tukijifunza katika siku hizi mbili, tatu na ya mwisho Jumapili. Kwa hivyo, mpendwa, popote pale ulipo, ninakuomba ya kwamba uweze kuwa na nafasi hata ukiwa nyumbani, hata ukiwa kwa shughuli zako, uweze kuwa na nafasi ya kushiriki kazi ya msalaba na kushiriki kazi ya ukombozi ambayo Mwokozi wetu Yesu Kristo alifanya. Licha ya yale ambayo yanaendelea duniani, tusisahau ya kwamba kwa sababu ya kifo chake Yesu Kristo, Bwana ameweza kutuletea ukombozi, ametufanyia wokovu, ametuletea matumaini, na pia katika kufufuka kwake ametuhakikishia kwamba tuna ushindi juu ya mambo yote, kama vile Kristo Yesu hakuweza kushindwa na kifo na nguvu zake, na hata mauti na nguvu zake, na hata kaburi na nguvu zake. Hii ni hakikisho tosha ya kwamba hata na sisi tuna ushindi dhidi ya mambo yote yaliyo kinyume cha maisha yetu. Na kwa sababu ya hiyo, licha ya kwamba tumefungiwa manyumbani ama hatukutani, bado nguvu ya ushindi i pamoja nasi. Na kwa sababu ya hiyo, mpendwa, ninakuomba ya kwamba utaendelea pamoja nasi, utakaa pamoja nami katika nafasi hii ya kusikiza neno la Mungu na kupokea neno la Mungu linalotuongoza wakati tunakumbuka kifo na kufufuka kwake Mwokozi wetu. Kwa hivyo karibu katika jina la Yesu tunapoenda kusoma neno ili tuweze kufanya utangulizi, na baadaye tutaendelea katika mafundisho haya mpaka Pasaka itakapomalizika. Kwa hivyo tusome pamoja neno la Mungu katika kitabu cha Kutoka, mlango wake ni wa 12. Tutasoma aya ya kwanza, ya pili na ya tatu, na kisha tutaruka mpaka aya ya 7, na hapo tutafanya utangulizi wetu ili katika vipindi vijavyo tutaendelea na maelezo na mafundisho. Biblia inasema hivi: Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatoa mwana-kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwana-kondoo kwa watu wa nyumba moja. Tusome aya ya 7. Nao watatoa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla. Ni maneno ambayo Mungu alinena na mtumishi wake Haruni na Musa. Maneno hayo ni maneno ambayo Bwana aliwapa watumishi wake katika maandalizi ya siku ile ya Pasaka ambayo wana wa Israeli walifanya wakijiandaa kuondoka kutoka katika nchi ya Misri. Haya ndiyo maneno ambayo yatakuwa yakituongoza kwa yale ambayo tutajifunza katika somo letu la Pasaka mwaka huu. Na kwa sababu ya hiyo, mpendwa, ili niweze nikukuletee maneno ambayo tutakuwa tukijifunza, ningependa tushukuru Mungu. Asante Mungu mtakatifu kwa kutujalia mwaka mwingine kuwa katika uwepo wako tunapokumbuka kifo chake Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tunapoendelea kushiriki neno lako, tunaomba rehema zako na kibali chako juu ya maisha yetu. Mwanzo wa ibada hii na sherehe ya Pasaka hii ya mwaka huu, tunaomba ya kwamba Bwana utaandamana nasi mpaka mwisho. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Nina maneno mawili ama matatu siku ya leo ambayo nataka nigawe pamoja nawe. Na kabla sijagawa maneno hayo, mwaka huu wa 2020 nataka kunena nawe neno hili ya kwamba ukombolewe. Hilo ndilo neno nitakalo kuwa nikinena katika Pasaka hii. Be delivered. That is the word I'll share with you over this Passover celebration. Neno ya kwamba uwe huru ama ukombolewe. Nitakuwa nikinena nikikuletea kazi ya msalaba katika wakati wetu wa kanisa. Nitakuwa nikikuonyesha ya kwamba Pasaka ni sherehe ambayo msingi wake ni ukombozi. Katika neno la Mungu nitakuwa nikikuonyesha kwa siku hizi nne ya kwamba makusudi makubwa ya Kristo Yesu kuja dunia hii ilikuwa ni kuwaletea wanadamu uhuru. Kwa hivyo mpendwa, ninaomba ya kwamba uwe pamoja nami, maana tutaeleza kwa upana na marefu. Chini ya neno hili uwe huru, nitakuwa nikisisitiza furaha ya kuwa huru, furaha ya kuwa huru, ili uone na uweze kufahamu ya kwamba ndani ya neno la Mungu la kufanywa kuwa huru, ndani yake kutakuwa na ahadi ya furaha ya inayopatikana wakati mtu amefanyika kuwa huru. Na kwa maneno ambayo tumesoma katika Biblia, tunapoweka msingi katika utangulizi wa siku ya leo, tumesoma ya kwamba maneno haya yalinenwa na Mungu akimnenea Musa ambaye ndiye kiongozi ya wana wa Israeli watakapotoka nchi ya Misri na kuingia katika uhuru wao kutokana na mateso na kutokana na shida walizokuwa nayo katika utumwa walipokuwa nchi ya Misri. Ya pili, maneno hayo yaliyonenwa na Mungu yalinenwa ili kuwaelekeza wana wa Israeli Namna watakavyojiandaa kwa ajili ya ukombozi na uhuru uliokuwa mbele yao. Na kwa sababu hii, mpendwa ndugu yangu, tunaposoma maneno haya na nikikuelekeza kukupatia utangulizi, ninaomba uwe makini sana kwa maneno ambayo ninataka nikuonyeshe. Na jambo la kwanza ni hii ya kwamba maneno yale ambayo tunasoma katika kitabu cha Kutoka inatupatia msingi wa Pasaka. And the real purpose ya Pasaka ni ukombozi, ili mtu wa Mungu awe huru. Na kinachoanzisha chanzo cha ukombozi ni kusikiza neno la Mungu. Na ndiposa Biblia inaanza kwa kusema, Bwana akanena na Musa na Haruni. Hayo maneno ni ya muhimu sana tunapoanza, ya kwamba Bwana akanena na Musa na Haruni. Isingalikuwa maneno ya Mungu aliyoyanena, isingalikuwa ni matamshi ya Mungu ambaye aliyanena, isingalikuwa ni kinywa cha Mungu na ulimi wa Mungu ulionena maneno haya kwa Musa na Haruni, wana wa Israeli hawangekuwa na maelekezo na maagizo ya mambo ambayo ingewafanya wawe huru kutoka katika utumwa wa Misri. So ilibidi Mungu anene. Na unakumbuka ya kwamba katika kitabu cha Kutoka mlango wa 3, wakati wa mwito wa Musa, Mungu alipomwita Musa alimweleza ya kwamba nimeona mateso na nimesikia kilio cha wana wa Israeli na nimeshuka ili nikuje niwakomboe. Hayo ni maneno yaliyonenwa na Mungu wakati wa kumwita Musa. Lakini ilipotimia wakati wenyewe wa kutekeleza yale Mungu alimuita Musa aweze kuyatenda, bado Mungu alikuja kunena neno lake na akasema ya kwamba Mungu alinena na Musa. Hiyo ndiyo Biblia. Kwa hivyo chanzo cha ukombozi ni kupata neno kutoka katika kinywa cha Mungu. Hiyo ndio neno la kwanza. Neno la pili ambalo tumesoma ni kwamba aliponena na hawa aliwaeleza ya kwamba mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi. So kama unaandamana nami mpendwa, neno la kwanza inayoweka msingi neno la ukombozi ni kupata neno la Mungu. Ya pili, Biblia inatueleza hapo ya kwamba kutoka kwa maneno ya Mungu aliwaeleza Musa na Haruni ya kwamba mwezi huu utakuwa ni mwanzo wa miezi kwenu, kuonyesha ya kwamba maneno ambayo Mungu anapeana kwa wakati huu wa Pasaka kwa wana wa Israeli ilikuwa ni kiashirio ya mwanzo wa mambo mapya. And that is why anasema mwezi huu utakuwa ni mwanzo wa miezi. Mwanzo wa miezi inamaanisha mambo mapya inaanza. Mambo ambayo hayajakuwepo ndio inachukua nafasi ya Ya mambo yatakayokuja. Na kwa sababu hii, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu. Unapoketi hapo mpendwa, nataka ufahamu hili ya kwamba siku, mwezi ule ambao wana wa Israeli walikombolewa ilikuwa ndio mwanzo wa ukombozi wao kutoka mji wa Misri, na ilikuwa ndio mwanzo watakaoanza kuhesabu miezi yao, kumaanisha ya kale mambo ambayo ni ya Misri yanafika mwisho, alafu mwanzo wa mambo ambayo ni nje ya kuingia katika uhuru wao unaanza. Na taifa la Israeli wanaanza kuhesabu miezi yao kuanzia siku ambao walitangaziwa uhuru. Bwana asifiwe. Hawahesabu miezi kama vile tunavyohesabu. Kalenda yao ni tofauti, maana kalenda yao inaanza kwa mwezi wa ukombozi, mwezi wa kuwa huru, mwezi wa kukombolewa, mwezi wa kupokea furaha ya ukombozi yao. Sasa wanaanzia hapa miezi yao. Kwa hivyo neno hili itakuwa mwanzo wa miezi kwenu. Ninataka uiweke vizuri, maana tutakapokuwa tukiendelea katika somo letu siku ya kesho, nitakuwa nikikuonyesha mwanzo huo unamaanisha nini kwa wana wa Israeli na kwako wewe ambao unanisikiliza. Mwanzo huu unamaanisha nini kwa maisha ya wana wa Israeli siku zile na kwako wewe katika wakati huu. Mwezi huu na mwanzo huu unamaanisha nini katika maisha yetu sisi tunaoamini? Nitakuwa nikikueleza siku ya kesho, na Bwana akujalie uwe pamoja nami katika jina la Yesu. Neno la pili ambayo kutoka katika maneno ya Mungu aliyowanenea wana wa Israeli, bado anawaagiza, anawapa mashauri, anawapa maagizo na amri ambazo wanastahili kufanya. Katika aya ya 3 tunasoma maneno haya ya kwamba Mungu anawaagiza Musa na Haruni awaeleze wana wa Israeli jinsi ya kujiandaa na kujitayarisha kwa ajili ya hiyo ukombozi unaokuja. Na anasema hivi: semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwana kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao. Ni vema uelewe hivi, mwanzo wa miezi, na hii pia itakuwa ni mwanzo wa maisha mpya. Sasa anawaeleza, mnapoanza mwezi mtahesabu 1, 2 siku mpaka siku ya 10. Takapowadia siku ya 10, chukueni mwana kondoo. Chukueni mwana kondoo. Huyu mwana kondoo ambaye atachukuliwa hata miaka yake na umri yake, bado Mungu analeta maagizo ya huyo mwana kondoo, na anaeleza ya kwamba mtachukua mwana kondoo kulingana na hesabu ya familia zenu, familia yenu, kila mtu kulingana na hesabu ya familia yake achukue mwana kondoo. Akishachukua mwana kondoo, watamweka kwa nyumba mpaka siku ya 14, na katika siku ya 14 ndipo watakapochinja huyo mwana kondoo. Mwana kondoo kwa wana wa Israeli alikuwa ni mnyama, lakini mwana kondoo kwetu sisi kanisa ni Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mwana kondoo kwa wana wa Israeli alikuwa ni mnyama aliyetolewa kutoka zizi la kondoo. Mwana kondoo kwetu sisi ni mwana wa Mungu Yesu Kristo, ambaye ametolewa na Mungu, mwana wa pekee, aliye mwana wake wa pekee, amemtoa kwa ajili ya ukombozi wa dunia.
Ndiposa niwe na ukombozi na uwe na ukombozi, imegharimu mwana kondoo wa Mungu. So mwana kondoo kwa wana wa Israeli alikuwa ni mnyama, lakini kwetu kanisa mwana kondoo ndiye Yesu ambaye ni mwana wa Mungu. Nataka ushike namna hiyo, maana tunaweka utangulizi kwa wakati huu. Jambo lile la tatu ambayo tunasoma katika aya ya 7 ni kwamba wana wa Israeli walielezwa ya kwamba siku ya 14 itakapofika siku ya 14 watamchinja yule mwanakondoo na watachukua damu yake na wataipaka katika miimo na vizingiti vya milango yao. Maana ni maandalizi ya ukombozi. So wanapewa maagizo jinsi ya kujiandaa, maana watakapomaliza maandalizi yale watastahili wawe kwa nyumba, wangoje siku ya mwondoko wao kuingia katika uhuru wao na kuachana na mateso na utumwa katika mji wa Misri. So wanaelezwa wataweka damu katika miimo na visingiti vya milango ya nyumba yao, na ile damu ya mwanakondoo ndiyo itakayokuwa alama ya kuonyesha yule malaika atakayepita katika taifa la Misri usiku huo, ya kwamba walio ndani ya hii nyumba, damu iliyo katika milango, damu iliyo katika vizingiti vya milango ndiyo itakaonyesha ya kwamba walio ndani hapa ni wana wa Israeli ambao ni wateule wa Mungu. So kifo, yule malaika wa kifo atapita, hataweza kufanya madhara katika nyumba ile. Na kwa sababu ya hiyo, ilipofika usiku ule, wana wa Israeli wametimiza kufanya yale walioagizwa. Usiku ule, Biblia inasema ikawa ni usiku uliokuwa mbaya sana katika taifa la Misri, maana kuanzia nyumba ya mfalme wa taifa hiyo mpaka nyumba ya mtumwa wa taifa lile, kuanzia nyumba ya mfalme kulikuwa na kifo, mpaka hata katika mtu yule aliye wa chini katika taifa, kila mtoto kifungua mimba alikufa, awe ni mnyama wa mwituni, awe ni mnyama ambaye anafugwa, kila kifungua mimba alikufa. Lakini katika nyumba ambayo kulikuwa na damu ya mwana kondoo hakukuwa na kifo hata moja. Inatufundisha nini wapendwa? Pasaka ni sherehe ambayo imejengwa katika msingi wa ukombozi. Na ukombozi ule ambao tunanena juu yake ni ukombozi ambayo unapatikana kwa sababu Mungu ananena na analeta neno lake linaloleta ukombozi kwa wale watakaosikia. Na ya pili, Pasaka inanena kuhusu ukombozi kutoka utumwani mpaka kuingia kuwa mtu aliye huru, mtu ambaye ana uhuru wa kufanya mambo ambayo Mungu ameagiza. Kwa hivyo mpendwa, unapokuwa nyumbani siku ya leo, katika utangulizi hii, ninataka uchukue maneno haya matatu ambayo nataka nikuambie. Msingi wa ukombozi ni kupokea neno la Mungu. Ya pili, kinachowezesha ukombozi kufanyika ni kuwa na damu ya mwana kondoo. Damu ya mwana kondoo. Na ya tatu ni kwamba ukombozi utafanyika kwa sababu wanaoelezwa kuhusu ile ukombozi wanasikiza yale maagizo ya neno la Mungu Ama maagizo ambayo Mungu anawapatia watumishi wake na wanaishika na kufuatilia. Hayo ndiyo mambo ya muhimu sana ambayo ningependa wewe mpendwa uyazingatie tunapoweka msingi na maelezo katika utangulizi wa siku ya leo, ili kwamba siku ya kesho nitakapokuwa nikikueleza uweze kufahamu tumeanzia wapi. Msingi ni kusikia neno la Mungu. Ya pili, damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo ndiyo itakayokuhakikishia ukombozi. Na ya tatu ni kwamba ni vema uwe makini kuyashika maagizo ambayo Mungu anayapitisha kwa watumishi wake. Wana wa Israeli walisikiza Haroni na Musa, ndiposa siku iliyofuata walikuwa huru. Utakaponisikiza mwaka huu, utakapopokea maagizo ya Mungu kupitia watumishi wake mwaka huu, ninakuhakikishia ya kwamba utakuwa huru wewe. Maisha yako yatakuwa huru, moyo wako utakuwa huru, mawazo yako yatakuwa huru, jamii yako itakuwa huru, kazi yako itafunguliwa. Chochote ambacho unaomba Mungu akuweke huru mwaka huu utaipokea na utaingia katika uhuru na utafurahia hiyo uhuru, maana Bwana atakuwa amesema nawe na Bwana atakuwa amekusaidia kukuweka huru. So nataka kusema nikimaliza, ndugu, dada, uwe huru katika jina la Yesu. Na Bwana wa uzima akubariki tunapongoja siku ya kesho tuweze kuendelea katika jina la Yesu. Tufunge macho tuombe. Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunakuhitaji tunapogawa neno lako, hata siku inayofuata tutakapokuwa tukiendelea katika sherehe hii ya Pasaka. Ninaomba ya kwamba makusudi ya sherehe hii na makusudi ya kutuletea Pasaka, kwamba tuwe uhuru kutokana na dhambi zetu, kutokana na mambo ambayo yanatushika mateka. Bwana, ninaomba ya kwamba tutakapokuwa tukiendelea, utuweke huru kuanzia mawazo yetu, mioyo yetu na maisha yetu, jamii zetu, kazi zetu, chochote ambacho tunahitaji Bwana ifunguliwe. Ninaomba ya kwamba mwaka huu wa 2020 utatuweka huru katika jina la Yesu, ili tuweze kufurahia ukombozi wa kazi ya msalaba katika jina la Yesu. Twajiachilia mikononi mwako tukikungoja uweze kutusaidia kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana akubariki, tukutane kesho kwa sehemu ya pili ya mafundisho hayo. Amen.